Ili tuende pamoja.
Itawawezesha kupata mitaji itakayoweza kutumika katika shughuli nyingine za kiuchumi kama ufugaji, kilimo, uchimbaji wa madini na kadhalika. Nimefurahishwa sana kwamba tangu kuanzishwa kwa UTT AMIS mpaka sasa mnasimamia rasilimali zenye zaidi ya shilingi trilioni 3.5 na wawekezaji wanaokaribia 500,000, na mifuko yenu ya uwekezaji ikitoa wastani wa faida ya asilimia 12 hadi 15 kwa mwaka kulingana na hali ya soko. Hongera sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa bodi, wewe na timu yako. Ni matumaini yangu kuwa ujio wenu hapa Kahama utaongeza mafanikio makubwa kwa haraka zaidi. Nami niwahakikishie serikali inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan itaendelea na jukumu lake la kuboresha mazingira ya kisera ili kuchochea shughuli za uwekezaji hapa nchini, hususan katika mitaji na masoko ya fedha. Ninafurahi UTT AMIS kama moja ya taasisi za serikali mnafanya kazi nzuri ya kuleta maendeleo katika huduma za uwekezaji hapa nchini. Hamasa yangu kwenu ni kuendelea kuwafikia wananchi wengi zaidi waliopo wilayani na vijijini kwa kuendelea kubuni na kutumia mifumo ya kisasa zaidi inayoruhusu utoaji wa huduma hizo. Ndugu wageni waalikwa, sasa ni wakati wa wananchi wa Kahama pamoja na maeneo mengine kutumia huduma zinazotolewa na UTT AMIS ili kupata maendeleo tunayoyahitaji. Hizi ndizo fursa, tusizifumbie macho. Wakulima, wavuvi, wafanyabiashara wenye mahoteli, wafanyabiashara katika kada mbalimbali, vijana, na sasa ni wakati wa kutumia fursa hii vizuri. Nimefahamishwa kila mmoja wetu anaweza kuwekeza katika ngazi binafsi, kwa pamoja, vikundi, wenye biashara ndogo ndogo, taasisi au kampuni, na kwa kiasi kidogo cha kuanzia ni shilingi 5,000 mpaka 10,000 na kuendelea kulingana na masharti ya mfuko husika. Na mwekezaji anaweza kuwekeza wakati wowote na popote kwa kutumia njia ya simu na benki. Na pia ukitaka kutoa fedha zako unaweza kutoa zote au kiasi, na malipo kufanyika ndani ya siku 3 hadi 10 siku za kazi kulingana na mfuko ulivyoelekeza. Mwisho ni washukuru sana kwa kuhudhuria tukio hili la kihistoria kwa hapa Kahama, na nawakaribisha sana kuendelea kuwekeza. Kwa haya mengi au machache, nikushukuru sana ndugu mwenyekiti, wewe na timu yako, kwanza kwa kuona umuhimu wa kutushirikisha sisi viongozi wa serikali kushiriki katika hafla hii muhimu. Lakini kipekee kwa niaba ya wananchi wa Kahama nitoe shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kututengenezea mazingira mazuri sisi wananchi wa Kahama kufanya biashara, lakini pia kututengenezea mazingira mazuri na kuwatengenezea mazingira mazuri wawekezaji na taasisi mbalimbali zinazosaidia kubusti biashara kama UTT AMIS kuja Kahama na kuleta fursa hii kwa wananchi wetu. Dr. Samia oye! Dr. Samia safi! Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na shukrani hizo, binafsi nimefurahi sana. Mimi ni miongoni mwa watu ambao hawakuwa na elimu kuhusu swala hili la UTT AMIS, na kupitia fursa hii sasa nimepata elimu na mimi sasa niko tayari kuwekeza, na kama ikiwapendeza hata leo ninaomba nifunguliwe akaunti ili nianze kuwekeza. Lakini nitoe wito kwa kiongozi ambaye amepewa dhamana ya kusimamia taasisi hii katika wilaya yetu ya Kahama.
Ndugu mwenyekiti, niahidi tu kwamba hatutamwangusha. Aje na mpango mzuri, mipango mikakati yake, nini anataka tufanye katika wilaya yetu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe tu katika assessment ya kumwangalia huyu bwana ambaye umetuletea, usimwangalie peke yake, tuangalie na sisi viongozi wa serikali ambao tumepewa dhamana ya kushughulikia na kusimamia masuala yote yanayohusu shughuli hizi za serikali ndani ya wilaya ya Kahama. Kwa kusema hivyo, niahidi kwamba tutampa ushirikiano wa kutosha na tunaamini ndani ya muda mfupi utaona mageuzi.